Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo Mama Kanisa anamkumbuka Mtakatifu Stefano Shahidi. Mtakatifu Stefano alikuwa miongoni mwa wale mashemasi saba katika kanisa la mwanzo waliosimikwa kwa lengo la kuwasaidia mitume. Tunaona katika somo la kwanza kwamba yeye alikuwa Mkristo hodari aliyekuwa amejawa na Roho Mtakatifu na alielewa vizuri Injili. Yeye alitambua kwamba lengo la ujio wa Yesu lilikuwa kuwafunulia na kuwaelewesha watu juu ya Baba. Yohane sura 17 mstari wa 6. Alitaka watu wamjue Mungu kikamilifu na wamwabudu katika utakatifu, uhuru, unyenyekevu na amani. Na alitambua kwamba ni Yesu tu tunayeendelea kufurahia kuzaliwa kwake kipindi hiki ndiye awezaye kutufunulia sisi ndugu zangu juu ya Baba, kwa sababu tulisikia katika Injili ya jana kwamba yeye anatoka katika kifua cha Baba. Hivyo ni yeye tu awezaye kutufunulia juu ya Baba. Mafundisho mengine juu ya Mungu, hata kama ni Torati, bado yanamhitaji Yesu ayapatie kibali, ayakamilishe. Bila Yesu, mafundisho mengine juu ya Mungu hukosa ukamilifu. Unakuta yamejawa tu na mawazo ya uongo uongo na ubinadamu mwingi. Katika somo la kwanza tunagundua kwamba Stefano alielewa hili na kulitetea kikamilifu kwamba ni Yesu tu awezaye kutufundisha juu ya Baba. Wengine wote hawawezi. Ndani ya dini yoyote kama Yesu hayupo, haijakamilika. Hivyo katika somo la kwanza anawapinga waziwazi wanaopotosha watu wasimwabudu Mungu katika utakatifu, uhuru na amani. Huu ni utume mgumu sana, na Yesu katika Injili anawaonya kwamba watapata mateso mengi, watasalitiwa hata na ndugu zao, kwani wengi hawatakubali kuachana na desturi zao na kupokea mafundisho haya ya Yesu kirahisi. Wengi watataka kuwafundisha mitume kuliko kukubali mitume kuwafundisha wao. Mungu anaahidi kuwa nao, na leo wanakuwa upande wa Stefano. Stefano anakuwa shahidi wa kwanza kwa sababu ya kutetea habari njema iliyoletwa na mtoto Yesu. Nasi kama Stefano tushuhudie habari njema inayoletwa na Kristo duniani, kumtangaza Mungu kuwa ni nani na kuwafanya watu wamwabudu katika uhuru, amani na upendo. Lazima tuzipinge mila na desturi zinazowafanya waamini washindwe kumwabudu Mungu katika uhuru, utakatifu na amani. Vitu kama ushirikina vitatufanya tushindwe kumwabudu Mungu katika uhuru na utakatifu. Tuachane na wasiwasi na woga. Baadhi ya Wakristo ni watu wenye wasiwasi na wameishia katika kudanganywa na wengi. Unakuta Mkristo anakutana na mjusi pengine chumbani kwake, alafu anaogopa hata kulala hicho chumba. Anahamia kwa jirani, au lazima atafute mtaalamu wa kumfunulia maana halisi ya huo mjusi pengine kuwepo katika chumba chake. Vitu hivi vinatutia hofu na kutufanya tusimwabudu Mungu katika uhuru. Wengine wanakuambia ukitaka biashara yako iende vizuri, usiruhusu wateja wako waje kununua chumvi usiku, au wakija kununua chumvi usitamke neno chumvi, tamka neno jingine. Nakumbuka hata tukiwa wadogo tunaambiwa ukienda dukani baada ya jua kuzama, unasema sema dawa ya chakula, sio chumvi. Huna ruhusa kusema chumvi. Kwa nini? Hata hakuna maana yote. Watu wanaamini hivyo. Hivyo vyote hutufanya tushindwe kumwabudu Mungu katika utakatifu na uhuru kamili. Au mwingine anakuambia biashara ili iende, hakikisha ufungui biashara kwa kukopesha. Yote haya yanatufanya tushindwe kumwabudu Kristo katika utakatifu. Wengine wanaamini kwamba utajiri au biashara yako ili iende, lazima uwe na tunguli au hirizi mfukoni na kufuata masharti. Habari njema ya Yesu Kristo haina masharti hayo, ndugu zangu. Yenyewe hutupatia neema na uhuru wa kweli. Tuepuke kudanganywa. Wengi tumekuwa maskini na hata kukosana na ndugu zetu kwa sababu ya kudanganywa danganywa na kuamini vitu vya ajabu ajabu. Tuishi injili yetu ndugu zangu, ili iweze kutufanya huru. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shajara za Asali Mubashara bado zipo. Basi wale ambao wanahitaji kwa sasa hivi zipo Dar es Salaam katika shrine ya Padre Pio, lakini pia zipo pale St. Joseph Cathedral Dar es Salaam kwenye container ya choir, pia ipo Msimbazi Bookshop zipo, lakini kuna namba ambayo nimeiweka katika maandishi Utaiona, unaweza kuwasiliana nao, basi utajipatia shajara yako ya Asali Mubashara. Lakini pia ukihitaji, ukipiga namba hiyo utawatumia mikoani. Bado ni kwenye process ya kutuma tafakari hizi katika mikoa mbalimbali. Mungu akutunze na kutakia siku njema.